Idadi kubwa ya watoto katika kaunti ya Turkana wameathirika na utapiamlo huku wasiwasi ukiibuka kuhusu mbinu za kuwahudumia watoto hao. Takwimu za Wizara ya Afya zinaashiria kwamba asilimia 38 ya watoto wadogo waliokuwa wakifikishwa hospitalini walikuwa tayari wameathirika na utapiamlo, kama anavyotueleza Cheboit Emmanuel.
Kijiji cha Lokapel huko Katilu, Turkana Kusini. Akina mama wajawazito na wanaonyonyesha wamekongamana chini ya mti huu kuhudhuria kliniki tamba. Madaktari walioko hapa wanapima uzani wa watoto kuangalia uwezekano wa utapiamlo. Kifaa hiki kinachoitwa MUAC kikifungwa kwenye mkono wa mtoto na kuwa hivi inaonyesha hali ya hatari.
Daktari nasema mtoto haina nguvu. Sasa mtoto hakuna nini, hakuna chakula kenye lipeana. Sisi nakaa hapa hakuna mbuzi.
Shirika la USAID katika mpango wa Nawiri limeendeleza juhudi za kuhamasisha kina mama kupitia madaktari wa nyanjani CHVs kuhusu jinsi ya kutumia kifaa hiki.
They have been trained on how to screen these children themselves at home. When they get a child who is at risk of malnutrition, they report to CHV, the community health promoter in the village. So the CHV can go and confirm the MUAC if it fits for malnutrition, though they refer to me.
Akina mama wengi hapa hawajui kusoma wala kuandika, na hivyo watoto wao wakiwa na utapiamlo huwa wanakosa kutambua mapema.
Ukipata mtoto yako katika hii red, napata hiyo mtoto ako danger, unaita CHV akusaidie. Wakati unapopata mtoto yako katika hii green, hiyo mtoto ako sawa.
Wizara ya Afya kaunti ya Turkana imekiri tangu akina mama mashinani waanze kupewa kifaa hiki nyumbani, visa vya utapiamlo miongoni mwa watoto wenye umri wa chini ya miaka 5 vimepungua.
When we began this program, the malnutrition rate was as high as 28, no, about 36 percent. And in some of the villages we work, it was actually as high as 70%. Recently released the SMART survey basically alluded that there was a reduction of about 8% in many of the, on average across the county, which means that a lot of the partners, not just in Nawiri, but a lot of other partners have really helped us reduce the caseloads for malnutrition particularly in Turkana County.
Kidude hiki kinachotumika kupima kiwango cha utapiamlo miongoni mwa watoto ni suluhisho mwafaka katika sehemu za mashinani, kaunti ya Turkana Mashariki yanapojaribu kukabiliana na janga hili. Hata hivyo, pana haja ya kina mama wengi kuhamasishwa ili kufaulisha vita vyenyewe. Cheboit Emmanuel, Nipashe Wikendi, nikiwa kaunti ya Turkana.
Naam, taarifa hiyo ya Cheboit Emmanuel aliokuwa ameita.